Karibu kufuatana nami kwa dakika chache hizi ambazo nataka tujiulize pamoja. Nimekuwekea picha hizi hapa za vipimo ya HIV, lakini kila kipimo ni tofauti na kingine, yani aina tofauti tofauti. Nataka ujiulize, kwa nini kipimo hichi na kipimo hichi utaratibu wake hauko sawa? Nikisema utaratibu wake hauko sawa, maji haviendani, kila kitu haviendani katika kipimo moja na kipimo namba mbili. Lakini vipimo vingine vyote hivi ukinunua tofauti na hichi na hichi, vipimo vyote hivi kila kitu chake kiko sawa. Hilo nataka upige mstari hapo. Lakini nukta ya pili ni kuonesha ugonjwa mmoja una aina takriban vipimo 10. Aina ya vipimo 10. Kwa hiyo kitachokupendeza au utachokiamini utachukua hatua kukagua afya yako kutokana na vipimo hivi. Lakini kuna swali la kujiuliza, piga mstari hapo. Kipimo hichi ndio tunaambiwa kinathibitisha kipimo hichi. Kama mtu akiwa positive ni mistari miwili ndio inafahamisha, kama ilivyochorwa huku mistari mitatu, kwa maana huyu ana maambukizi aina ya kwanza na aina ya pili kwa mujibu wa kipimo. Kipimo hichi kikisema una mistari miwili kwa maana ya positive. Kipimo hichi kinachothibitisha kikasema mstari mmoja kwa maana ya negative. Swali, kwa nini hichi kimetoa mstari mmoja? Kwa nini hichi kimetoa mistari miwili wakati ni damu moja? Je, tunaweza tukakiacha hichi tukakikubali hichi kama wanavyodai hichi ndio kinachothibitisha? Kama kinachothibitisha ni hichi, kwa nini damu yako iandike hapa mistari miwili? Hilo ni swali unatakiwa ujiulize. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema hichi kipimo PCR, nimewekea picha hapa, hichi ndio kipimo muhimu sana ambacho kinaaminika, lakini kinafanya kazi ya ziada. Swali langu, umekisoma kwa kina? Unakijua kazi yake? Kama hujakisoma kwa kina, hujakijua kwa kina, tafadhali kisome kwa kina ili uweze kujua kazi yake na utofautishe kazi ya hii na kazi ya hii kwenye utambuzi wa HIV ikoje. Piga mstari hapo. Lakini kazi yangu mimi kama T.R.Msigwa kuhusu 4A9 na 4A5 ni namna gani tunaweza kuupoteza huu mstari mmoja, na imeonekana sasa hivi tunajitahidi sana, Mungu atujalie tusivuke miezi miwili kutokana na gharama za kimaisha, lakini vile vile kumuondolea mtumia dawa usumbufu wa kula dawa muda mrefu. Kwa tunakwenda hivyo, lakini una kila sababu ya kujaribu kufanya uchunguzi wa kutosha kwenye hivi vipimo. Kile ambacho wewe utakiona kinafaa, unaweza ukachukua hatua. Swali langu, kipimo hichi ni cha HIV, kipimo hichi ni cha HIV. Damu yako ikiwekwa hapa ikatoa mstari mmoja, damu yako ikiwekwa hapa itatoa mistari miwili, au ikawekwa kwenye kipimo hichi ikatoa mstari mmoja. Je, wewe ni positive au ni negative? Au ni yule dada yangu yuko Dodoma ananiambia T.R.Msigwa, inabidi ufanye kazi ya ziada kuhakikisha vipimo vyote vinatoa mstari mmoja. Sidhani kama naeleweka vizuri, lakini dhamira kwanza kuonesha vipimo viko aina nyingi ambavyo vinapima ugonjwa mmoja. Mapenzi yako katika vipimo 10 ni kipimo kipi ambacho utaamini ni kizuri zaidi. Lakini katika utaratibu wangu wa kujaribu kupunguza matumizi ya dawa, tuliweka vipimo vitatu, kimoja, cha pili, cha tatu. Kinachothibitisha kikasema negative, kilichothibitisha kikasema positive, hichi kikaonesha wiki. Je, mtu huyu tumhukumu mzima? Na vipimo vyote hivi ni vya HIV? Tuna kila sababu ya kujiuliza hiyo awamu muhimu sana.